Kwa majina naitwa Michael Urio, ni diwani wa kata hii ya Kunduchi, lakini pia ni naibu meya wa manispaa yetu ya Kinondoni. Kwa masikitiko makubwa tunaye mwananchi mwenzetu wa kata hii ya Kunduchi, mtaa wa Kondo, eneo la Bahari Beach, ambaye anayefahamika kwa jina la Regina Chaula, ambaye amekuwa taarifa zake zimetolewa za kupotea toka tarehe 10 mwezi wa 12 mpaka sasa, unaweza ukaona ni zaidi ya mwezi mmoja, na zimetumika jitihada tofauti tofauti za kumtafuta, na wapo baadhi ya ndugu zake waliokwenda kutoa taarifa katika vituo vya polisi kwamba ndugu yao amepotea na yuko wapi. Kwa wakati huu wengine walisema ametekwa, wengine amesema amepotezwa, lakini leo siku ya tarehe 18 mwezi wa kwanza 2025, kwa kazi kubwa ya jeshi la polisi iliyolifanya, tumeweza kugundua kwamba mwili wa marehemu Regina Chaula ulikuwapo umetumbukizwa katika karo la choo ama shimo la choo nyumbani kwake. Sasa sitaki kusema ni nani alifanya hilo, lakini kwa maneno yaliyopo ndani ya familia na kwa majirani, Regina Chaula alikuwapo ana mgogoro na kesi ambayo inaendelea kwa muda mrefu na baadhi ya ndugu zake kwa ajili wakigombea mali zilizopo katika kata ya Msasani, nyingine zilizopo katika kata yetu ya Kunduchi na maeneo mengine. Kwa hiyo mimi nimesikitika sana, nitoe pole kwa watoto wa marehemu Regina, lakini nitoe pole kwa familia wale walioguswa na msiba, lakini nitoe pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wote wa Bahari Beach na wakazi wenzake wa Bahari Beach, na nitoe wito kwa wananchi, ndugu zangu, tumrejee Mwenyezi Mungu. Kukatisha uhai wa mtu kwa sababu ya mali au kwa sababu yoyote ile, kwa kweli ni dhambi ambayo haitakuacha salama. Hakuna aliyeua damu ikamwagika, ile damu ikamwacha salama. Tumeanza kumtafuta Regina toka tarehe 10 mpaka leo mwezi mmoja, na nina imani kwa umakini wa jeshi letu la polisi, kwa namna ambavyo wamefanya uchunguzi mpaka kugundua kwamba mwili umetumbukizwa kwenye karo la choo, na imani kwamba watuhumiwa ama wale wote washukiwa wote watapatikanika na watachukuliwa hatua. Niwaombe viongozi wetu wa dini, walimu wetu kwenye mashule, somo la ubinadamu, humanity, ubinadamu lifanywe hata mashuleni. Tusijenge Watanzania wenye ukatili wa kiasi hiki. Lakini wale ambao wamekuwa wakitoa taarifa, yani unakutana na tukio hata hujalifanyia uchunguzi, unakimbilia kwenye vyombo vya habari, tena kwenye mitandao ya kijamii unatoa taarifa unasema fulani ametekwa. Niwaombe hasa wananchi wa Kunduchi, tusiwe tunakimbilia huko, tupeleke kwenye mamlaka husika kama jeshi letu la polisi lililopewa mamlaka ya kufanya uchunguzi na kuchukua hatua. Law enforcement ni polisi wetu wanafanya. Kwa hiyo mimi tukio hili tungelihusisha moja kwa moja na kutekwa na kupotezwa, ingekuwa hatujatendea haki hata familia, na pengine tungeweza kupoteza hata hiki ambacho kimepatikana leo, kwa sababu watu wangeanza kufocus na kutekwa na kupotea, lakini wasingefanya uchunguzi uliofanyika nyumbani kwake na tukagundua kwamba inawezekana Wapo wanafamilia ama wale ambao wanahusika na mgogoro ambao umedumu kwa muda mrefu wamehusika katika tukio hili na kuenda kufanya uchunguzi kwenye mashimo ambayo tumeukuta mwili wa mama yetu Regina Rajabu Chaula. Kwa hiyo mimi nitoe pole na niendelee kutoa rai kwamba tusichukue hatua mikononi. Vidole hivi unapoandika jambo kwenye mtandao, kwanza unaharibu taswira ya nchi, lakini kwanza unaharibu hata wale ambao waliopewa dhamana ya kuchunguza na kufanya kazi yao. Tuwape nafasi jeshi la polisi, na mimi ninawapongeza Afande Muliro na timu yake kwa kazi kubwa walioifanya kwenye tukio hili ambalo lilikuwepo limetuweka katika njia panda. Hatujui ndugu yetu huyu yuko wapi toka mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 10. Lakini nashukuru leo hatima tumeipata na tumeshajua kile ambacho kimetokea kwa ndugu yetu.